Kwa majina naitwa Emmanuel Aseri Pallangyo, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Kilimo TARI ambayo imejikita Tanzania Bara. Hapa leo tuko katika viwanja hivi vya Dole Kizimbani Zanzibar, hapa Unguja, na tumekuja na mazao yetu mbalimbali ya utafiti. Hapa tuna zao la mchicha, tumekuja na zao la mchicha wa aina tatu. Mchicha wa kwanza tunauita akeri, huu tunauita ni mchicha nafaka. Kwa nini ni mchicha tunasema ni mchicha nafaka? Mchicha huu unatengenezea unga wa lishe. Tunaposema unga wa lishe, maanake unga huo una madini mengi ya chuma. Tunasema ni zinki pamoja na iron, na unga huo unakuwa ni mzuri sana katika kulishia watoto pamoja na wazee au watu wazima. Lakini pia tuna mchicha huu tunaita mchicha, unaitwa mchicha aina ya poli, ambao huu ni ule mchicha ambao tukiupanda tunauvuna baada ya siku 21, ni ule wa kung'oa. Lakini tukiishia hapo, pia tumekuja na mchicha unaitwa nguruma. Nguruma huu ni mchicha ule wengi wanapenda kuita mchicha wa kienyeji au wengine wanasema gwasi. Mchicha huu ni ule wa kuchuma, unakuwa ukichuma unaendelea kutoa majani, ukiuchuma unaendelea kutoa majani. Wengi wanasema kama ni mchicha wa kienyeji. Ya, lakini pia hatukuishia hapo, tumekuja pia na aina hii ya ngogwe. Wengine huku Zanzibar wanapenda kuita nyanya chungu. Hii si tunaita DB3, ni ngogwe ile ambayo sio chungu, ni ngogwe ile ambayo ni kama ya mshumaa. Ni ngogwe nzuri ambayo watu wengi pia wanaipenda. Lakini pia tukiishia hapo, tumekuja na zao lingine la bamia. Hii bamia inaitwa Crimson Spinach, ni zile bamia ndefu nzuri ambazo pia zinapendwa sana sokoni. Hatukuishia hapo, tukaja na zao lingine linaitwa figiri. Figiri au wengine wanapenda kuita loshu, au ukienda sehemu nyingine wanaita saro. Lakini hii inaitwa aina ya rungwe, ni saro moja nzuri sana kwa ajili ya kuchuma majani. Lakini pia tukuishia hapo, tumekuja na zao lingine tunaita zao la mnavu. Mnavu tunao aina mbili. Tuna mnavu unaitwa olevolosi pamoja na malala. Mnavu huu ni ule wenye majani olevolosi ni ule wenye majani membamba, ni ule mnavu mchungu. Lakini pia tuna ule wa aina unaitwa malala ambao una majani mapana. Pia tukaendelea tukaja na nyanya za aina nne hapa katika viwanja hivi vya Dole kwa ajili ya kuonyesha wakulima na wadau mbalimbali wa kilimo. Tuna nyanya inaitwa Rio Grande. Rio Grande ni nyanya aina ya mshumaa. Nyanya hii huzaa sana na hutoa matunda mengi, ustahimili ukame pamoja na magonjwa. Ni nyanya nzuri ambayo pia ukiivuna inakaa muda mrefu na ukipeleka sokoni haiharibiki kwa haraka. Inaitwa Rio Grande. Lakini pia tuna nyanya ambayo inaitwa Tanya. Tanya ni aina ambayo nyanya imefanyiwa utafiti katika kile kituo cha utafiti TARI Tengeru, ambaye pia ustahimili magonjwa, ukame pamoja na uzao wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Pia katika mwaka huu uliopita tumetoa aina nyingi za mbegu. Tuna mbegu inaitwa Tari Tom 4. Hii nyanya inaitwa Tari Tom 4 ni nyanya pia ambayo inazaa kwa wingi, ni nyanya aina ya mshumaa na pia inastahimili magonjwa pamoja na ukame. Lakini pia sisi katika TARI pia tukishazalisha tuna tabia ile ya kutengeneza kuongeza thamani. Ukiangalia hii ni ile tunasema ni pilipili aina ya mwendokasi, tayari imeshaongezewa thamani, iko tayari kwa ajili ya mlaji. Hatukuishia hapo, tunakuja na waini ambaye ni tunaita waini ya beetroot. Waini hii tuna red dry wine pamoja na sweet. Ni waini nzuri sana kwa ajili ya kuitumia na pia imetengenezwa na kituo cha utafiti TARI. Hatukuishia hapo, tulipokuwa tunasema ule unga ambao umetengenezwa na mchicha nafaka ndio kama huu hapa, ni unga mzuri sana kwa ajili ya lishe kwa watu wazima pamoja na watoto. Pia katika TARI tunafanya tafiti mbalimbali, tunazalisha miche ile tunasema miche ya maabara. Ukiangalia huu ni mche wa mgomba. Unaona kama ujenzi mche huu umeanzia maabara, na tunaposema umeanzia maabara, umeanzia kwa njia tunasema njia ya chupa au tunasema njia ya tissue culture, kama mnavyoona kwenye hii chupa jinsi migomba hii ilivyo midogo.
Baadaye ikishakuwa midogo tunaihamisha, tunaweka kwenye viriba, inakwenda. Lengo ni nini? Lengo ni kuzalisha migomba au miche iliyo salama, haina magonjwa wala wadudu, na inakuwa ina uzao mzuri na uzao mkubwa kwa kweli. Ni migomba mizuri sana, inaanzia maabara. Karibuni sana. Lakini pia tuna miche mbalimbali ya matunda, tuna mapera aina mbili, tuna mapera yale meupe kama unavyoona mche huu ni wa mpera, tunazalisha katika kituo cha utafiti TARI. Ni mapera mazuri, ni yale ambayo yanakuwa meupe makubwa. Karibuni pia. Hatujaishia hapo, tuna miche mbalimbali ya matunda. Tuna mche kama mnavyoona huu ni mwembe. Tuna aina mbalimbali ya miche ya maembe. Miche hii tunasema ni ile ambayo ni ile miche ya kupandikiza, ile miche ya muda mfupi ambaye ndani ya mwaka mmoja mpaka miaka miwili inaanza kuzaa na unaanza kupata matunda. Kama mnavyoona tayari umeshaunga, ila kikubwa tunashauri kuanzia hapo kwenye kiungo kushuka chini, haturuhusu kabisa matawi kutokea, sio majani, matawi. Tawi likitoka kuanzia kwenye kiungo kurudi chini, tunatakiwa tuyatoe. Lakini haya tunasema ni yale ya kuunga, kwa lugha nyingine tunasema tunafanya grafting kwenye maembe pamoja na maparachichi. Na pia hatujaishia hapo, tumekuja na miche mizuri jamii ya michungwa. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunasema hizi ni citrus, tunafanya budding. Pia ni miche mizuri ambayo ni miche ya machungwa. Tuna miche ya machungwa, tuna miche ya ndimu, tuna miche ya malimao pamoja na machenza. Miche hii yote imetengenezwa ni ile ambayo tumeunga ya muda mfupi, ambayo haiwi miti mirefu sana, inakuwa ni miti mifupi, lakini inakuwa ina uzao wa muda mfupi na uzao wake unakuwa ni mkubwa na ni mzuri. Lakini pia tuna papai. Papai. Tuna miche mizuri ya papai kama mnavyoiona. Miche hii tunazalisha pia katika kituo cha utafiti TARI, inazaa vizuri. Ni mapapai yale ambayo yanazalia kuanzia chini, sio yale mapapai ambayo yanazalia kuanzia juu, lakini muda mfupi, ndani ya miezi 6 mpaka miezi 9 mapapai haya yanakuwa yameshaanza kuzaa. Kufikia hapo naomba niseme kwamba tunawakaribisha sana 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 wakulima, wadau mbalimbali katika viwanja hivi vya Dole hapa Kizimbani Unguja, waweze kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo kutoka TARI. TARI tutawafundisha teknolojia mbalimbali za kilimo, lakini pia tunatoa mafunzo pamoja na ushauri kuhusiana na mambo haya ya kilimo.